No debate. There is no debate wakati mna miguu mitatu. Alafu sasa there is no debate. Hakuna debate yaje wakati wewe kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Alafu tuambie hakuna debate. Mama,
We don't need debates on theological terminologies to define the doctrines we believe in.
Lakini utatu ndio chanzo cha ushoga kwenye makanisa. Sikia taratibu ya Mungu. Soma andiko wewe.
5:21. Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Na kuagiza mbele za Mungu.
Sasa sisi tuende mbinguni tufike. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Tumefika. Alafu tunaambiwa na kuagiza
mbele za Mungu, mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule.
alafu Haya sasa wewe niambie huyu Paulo huyu alikuwa hajui ya kwamba kuna third person? Alikuwa hana habari? Alikuwa hana habari ya kwamba anaweza kusema na kuagiza mbele za Mungu Baba na mbele Mungu Mwana na mbele Nimemsikia mama mwingine, sijui mnamuita Mokoro.
Mungu Mwana, za Mungu Mwana, za Mungu Roho.
Let no one confuse you with the doctrine of the Trinity. I don't see any subject called Trinity in the Bible. There is a big debate just to confuse us. Whether to call it Trinity, whether to call what, a big debate. The truth is, we have someone called God the Father. Is it? Si yuko? Hey, si yuko? Hey, God the Father. And we have God the Son, is it? Yes. Even when he is baptized, he said, "This is my Son in whom I am well pleased." So the truth is, there's Father, there's what? There's Son. And as the Son is going, he's saying, "I will send you a what? A helper." Who is what? The Holy Spirit. That's enough. We don't need debates on theological terminologies to define the doctrines we believe in. And some people have become confused. Some are even leaving the church because when they become too confused, they feel they're in the wrong what? In the wrong place. They feel they believe in something that is non-existent. I can only tell you, believe in the Father, believe in the Son, believe in the Holy Spirit. They exist. Whether you want to call them Trinity, whether you want to call them Godhead, that's up to you. We complicate the word of God for nothing.
Mnamuitaje?
Liz Mokoro.
Kwanza ni mweupe. Ni mweupe. Aache tu aongelee mambo ya familia, sijui mtoto, sijui bibi alienda akaolewa na nani. Hiyo tunakuachia. Lakini ukija katika eneo hili, mama, uje pole pole. Sasa unakuja unaambia watu ati kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana. Unasoma wapi wewe? Na unadhani ati kwa sababu wewe unaongea tu na microphone? Kwa sababu unaongea na microphone wewe, hakuna. There is no debate. There is no debate wakati mna miguu mitatu. Alafu sasa there is no debate. Hakuna debate yaje wakati wewe kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Alafu tuambie hakuna debate. Mama, wewe ongelea familia. Sijui nani aenda kaoa bibi ya nani. Sijui nani akaenda kaolewa na nani. Hiyo tutakuachia. Lakini usikuje kusema ati there is no debate. Hiyo tushakuvulia kofia. Lakini kwa hili ya Trinity, kuja pole pole. Trinity ni pagan doctrine, ni fundisho la shetani. Na umwambie kama kweli yeye ana roho wa Mungu kweli, anawezana kweli, aseme ngwe, aone. Maandiko yatamshughuliki, vitabu vya roho nabii vitamshughuliki. Atakuwa mhubiri yupi mwenye ambaye hawezi nukuu? Biblia inasema hivi, the Lord Jesus Christ, the Son of eternal Father, is truly God in infinity, but not in personality. Sasa wamekuja wakatuambia there is God Father person, there is God Son person, there is God Holy Spirit person. Alafu watuambia wana Mungu moja. Labda mtu ambaye alienda shule alafu akasomea kwa dirisha, hata hawa watoto wadogo hawezi kubali.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba they have one God, one Savior, one Spirit, the Spirit of Christ. Sasa kitu ambaye sasa hapa tunaambiwa ya kwamba wewe ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo na mbele za malaika Kwa hivyo tukifika mbinguni tutamuona nani?
Yesu wateule.
Tutamuona Mungu. Andiko linasema, rudia hiyo 5:21.
Na kuagiza mbele za Mungu.
Ndio.
Na mbele za Kristo Yesu. Na mbele za malaika wateule.
Kwa hivyo tukienda mbinguni tunaagizwa mbele za nani?
Za Mungu.
Na za nani mwingine?
Kristo Yesu.
Na za nani mwingine?
Na malaika wateule.
Kwa hivyo tukifika mbinguni tutaona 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 Huyu wao watatu atakuwa wapi?
Mungu, Kristo, malaika.
Atakuwa jehanamu. Huyu wao atakuwa jehanamu. Sasa tunapoongelea habari za Roho wa Mungu, waje tuwafundishe, kwa sababu hata elimu ya kuelewa Roho wa Mungu ni nini, wako mbali sana na huo ujumbe. Sasa Bwana Mwavita, mkiwa na Pastor Chai, mnakuja kuungana na kikosi ambaye kikosi hiki tumeamua vita na makafiri.
Warning Voice of the Last Days, sauti ya ukweli.